Sisi kichwani mwetu haipo kabisa, kwa sababu ni mechi ya kawaida, ni mechi kama mechi nyingine. Sisi sasa hivi focus yetu iko kwenye kombe lile la Zanzibar kule la Muungano, na ndio focus yetu ilipo. Na nikuthibitishie tu zile salamu tulizopeleka jana kule Zanzibar, huyu jamaa tayari na wasiwasi kabisa, anaweza kutukimbia kule.
Kwa nini sasa?
Mwenyewe ameona namna gani Yanga jinsi walivyokuwa wamecheza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo na wasiwasi kwamba ili asifungwe mara mbili tena, asifungwe Zanzibar na asije akafungwa hapa kwa Mkapa. Kule lazima atachomoka tu. Hawezi kukubali kule kukutana na Yanga afu aje kukutana tena Taifa. Hawezi, atachomoka tu.
Kwa timu gani ambayo umekutana nayo Zanzibar hadi Simba wakuogope?
Mimi sasa hivi kwa kocha niliokuwa nayo, niletea hata timu kutoka uchochoroni anaweka mziki.
Kwa kikosi gani unacho mzee wangu?
Mimi na kikosi kikubwa kweli kweli pale Yanga Afrika.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu mtu wa kawaida, Elie Mpanzu. Okelo mmoja za Elie Mpanzu sita wale. Mimi ndo nakwambia.
Sije mkakimbiana.
Hakuna Simba pale, hakuna timu. Hakuna timu pale kumtisha Yanga Afrika. Tumejipanga vizuri kweli kweli. Kwa sababu mechi ya tarehe 3 sisi tuifikiri kabisa, wao ndio wanahangaika. Mara wataka wao wakimbie kule Zanzibar warudi kuja kufanya maandalizi. Ile mechi ya maandalizi.
Kwa hiyo mechi ya kesho wanataka wageuze na boti.
Kesho watakugeuza na boti warudi huku wafanye maandalizi, sio watakwenda kwa waganga, sio watakwenda wapi. Wanahangaika kweli kweli na mechi ya tarehe 3. Wakati sisi tuna wasiwasi. Wao waende kwa waganga, waende si Bagamoyo, si waende wapi. Tarehe 3 hatoki Simba Sports Club, hatoki pale.
Na Simba mwapania.
Hatoki. Kwanza tunamtaka huku Zanzibar. Tunasikitika sana kama akikimbia Zanzibar, tunamtaka sana. Abaki kule Zanzibar, tuanze kwanza kule, tumalizane kule, alafu aje hapa kwa Mkapa.
Wanapeleka Meja Isamuhyo pale.
Kokote sisi tunakwenda. Iwe Meja, iwe uwanja wa Arusha kule, si kokote tunaenda. Kwa sababu kwanza tuna kikosi kizuri, tuna timu nzuri, hatuna wasiwasi wote. Kokote Simba anakufa tu.
Wanawatamani sana Simba.
Sisi wenyewe tunawatamani kwa sababu kitendo cha kutoka sare na sisi ni dharau ile. Itakiwa tumfunge mara ya 7, hata kapata sare ile ni dharau. Kwa hiyo tuifute ile dharau. Ndio maana tuanze naye kwanza huku Zanzibar. Tumalizane naye huku. Huku atajua atakimbia. Hawezi kubaki, atakimbia tu. Lakini tutakutana naye hapo kwa Mkapa. Yule kesho lazima atafungwa huku kimzembezembe ili akimbie. Hawezi kukubali.
Wewe unanihakikishia kesho Simba tunamuona tena Dar es Salaam?
Anarudi mapema tu, anarudi hapa Simba. Mimi ndo nakwambia. Mapema sana anarudi kwa sababu anajua akicheza kule vizuri anakutana na Yanga Afrika kwa matatizo. Na sisi tunamtaka sana kule Zanzibar.
Kwa nini hamna mpango wa dabi ya tarehe 3?
Sio tufikirie hiyo mechi, mechi ishaisha hiyo.
Nini sasa?
Sasa mtu shamfunga mara 6.
Lakini kakata uteja kwenye dabi iliyopita anakwambia saizi mwezi.
Ile kwetu ilikuwa diwale raundi ya kwanza watu wote waliomkosa kumfunga Yanga raundi ya kwanza wastahili raundi ya pili kama atamfunga. Ndio nakwambia.
Mlibebwa.
Hatuna nani? Na nani? Hapana, hapana.
Nakimbiana mkabebwa.
Marefari wamefuata sheria 17 bila matatizo yoyote. Hamna utumishi na Simba.
Na inasemekana VAR itakuwepo safari.
Waweke, na ndio mnaitaka sana hiyo VAR. Na waweke hapo siku ya tarehe 3 mwezi wa 5 na waweke VAR. Tunataka sana ili matatizo na lawama, kwa sababu hawa ndio wa kwanza kung'oa viti na kutupa chupa. Ukiweka VAR nafikiri kidogo pressure itapungua, sababu tutawafunga magoli wenyewe watasadiki hapa ni magoli sahihi kabisa, mimi nakwambia
kabisa. Maana wao wanasema safari hii wewe kila unapotia mguu lazima watie, na wanasema bwana, mmezoea kuweka madawa
Kwanza tukutane Zanzibar. Kwanza yeye akitaka kweli mpira nzima tukutane kwanza Zanzibar kwenye mashindano ya Muungano. Yanga na Simba sio hatusumbui. Yanga tuko vizuri kweli kweli.
Kule Libasege huku kuna NST ula huku kuna Mwemba, hapa kuna Mpanzu.
Hao wachezaji unaowataja hata KMC wapo. Hao wachezaji unaowataja KMC pale wamejaa chungu mzima.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba wamelingana na KMC.
Hawana tofauti. Hawana tofauti. Hawana tena, mnasema hata KMC wana nafuu. Hawana tofauti yote. Simba pale hakuna wachezaji. Mimi nakwambia tukutane tarehe 3, lakini kwanza nawaomba kesho washinde mechi yao ili tuanze kukutana Zanzibar kwanza.
Lakini jana umeshinda na timu ambayo inaenda kuporomoka sasa.
Mimi yoyote ukiniwekea awe anaporomoka awe juu, mimi nachuja pale ni ushindi tu. Na ndio maana nimemwekea mziki wa kutosha, sababu sasa hivi Yanga dharau haitaki tena. Haitaki dharau kabisa.
Kwenye ubingwa hadi wa Mapinduzi
Yanga weka kijiko, waambie bwana Yanga kijiko kinashindaniwa wanachukua. Nakwambia weka kijiko, waambie bwana Yanga kijiko kinagombaniwa wanachukua.
Wenyewe Yanga ni zoa zoa siku hizi.
Vikombe vyote tunaweka pale sisi. Si unaona ofisi ilivyojawa vikombe? Waambie hao Simba vikombe vyao viko wapi?
Wapo vikombe.
Vikombe vyao viko wapi?
Si ofisini kwao.
Wapi ofisi iko wapi ofisi wewe?
Masaki huko wapo.
Washa kwenda Masaki umeona ofisi? Watu wanauza mitumba kule.
Simba hana ofisi.
Hawana ofisi iko wapi?
Wanayo bwana.
Hakuna ofisi. Wewe ushaiona? Wewe ushaiona?
Kwa hiyo Mangungu anakaa.
Nani?
Nyumbani kwake. Nyumbani kwake.
Kwa hiyo ofisi unataka kuniambia ziko
Ofisi hakuna ya Simba, hawana ofisi.
Bwana wanazo.
Hawana, iko wapi? Wewe ushakwenda ofisini kwao?
Kwamba wanachukua ameweka wapi?
Mimi sasa hivi nikikutuma hapa, nenda ofisi za Young African, unakwenda Jangwani bila wasiwasi. Ah, nikutume nenda Simba, ofisi za Simba nenda wapi?
Zipo.
Wapi?
Masaki.
Wewe ushakwenda umeziona? Wewe sikize stories bla bla. Hawa watu wa bla bla sana.
Kwa hiyo umeweka wapi haya makombe?
Eh? Makombe yako ofisini kwa Mo. Makombe yako ofisini kwa Mo. Na ukibisha nenda. Mimi hii nakupa siri. Makombe yako ofisini kwa Mo.
Ah, Acha.
Ndio nakwambia. Ukienda mjini kule unayakuta. Simba hawana klabu.
Eh?
Hawana klabu. Ni watu wanakotezana tu wanakwenda basi.
Hawana klabu.
Hawana klabu.
Sawa, cha kumalizia sasa tukikwamia hapa hapa kwenye dabi ya Kariakoo kwenda mwishoni. Mchezo uliopita wengi wanasema refari aliwabeba na ilitakiwa liwe goli halali na CAF walithibitisha kwamba ilikuwa tuseme TFF na bodi ya ligi ikathibitisha ilikuwa goli halali na mlicheza chini ya kiwango. Kwa ubora wa Simba ambao unaona sasa kuelekea kwenye dabi hiyo, wachezaji kama wamejipata vile, unaona unaenda kutoboa.
Kwa vile hii ni mechi yao, wanapanga wao, sio tunawaruhusu wakae na bodi ya ligi, watende TFF, wachague wao refa. Refa wachague wao, sisi tuko tayari. Wakae na bodi ya ligi, wakae na TFF, wachague wao. Sisi tunampendekeza wao Simba sema tunampendekeza refa wetu awe huyu, huyo huyo awepo. Sio tuna wasiwasi ili kuondoa hizi kelele. Tuko tayari. Sheria si zipo. Tuko tayari wachague wao refa.
Neno moja sasa. Umeniambia ofisi ziko wapi?
Ofisi ziko mjini kwa Mo. Ndio makombe yalipo.
Shukrani.
Inshallah.